Majirani, Fashion Recap of the Week. Tuanze na mtoko wa kwanza kutoka kwa Jacinta ambaye alibeba kombe kwenye opening ceremony ya CHAN. I love her dress na shepu inachangia, lakini amependeza sana. Fantana pia had my attention, kiwalo alichovaa kwenye uapisho huko Ghana. Mama yake ameapishwa kuwa naibu waziri wa usafiri wa Ghana, na hapa tunamuona Fantana pamoja na dada yake, mama yake ndio yupo hapo katikati. What a family! Kiwalo cha Fantana kinaonekana namna hii. I love this look on Fantana kwa sababu it's rare to see her dressed like this, but she looks nice. Masha Love also had my attention, sio kwa kununua tu gari jipya, lakini kwa kiwalo alichovaa kutambulisha ndinga yake mpya. Kapair a jumpsuit ambayo ina rangi nzuri with gold accessory, lakini pia this is a look like she would have more of this. Imempendeza sana hii nguo, she looks amazing. Okay, I have mixed feelings about this look, lakini ni kiwalo alichovaa Lulu Diva kwenye video yake ya kipenseli. Na katika looks kwenye hiyo video, I think this is the best look that I really like. Then tunaye Wema Sepetu akitu hint up kwamba she is giving us new looks coming soon. Photoshoot yake in this white dress, then this look ambayo ina crazy jeans yenye flower, juu amevaa top ya red. Then kuna this jeans theme look. Nasubiria project yake ya hizi picha kwa hamu ili tuje tuizungumze. This transformation was so beautiful to watch. Esma akiwa anafanya ombre brows. Hapa ni before she did them na hapa ni after. The result, hizi nyusi zitalast kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 3. Nilichokifurahia ni kwamba amempatia umbo la sura yake. Majirani, this week Rushaina akajitundika ndani ya gauni ambalo lina decoration ya stones na pearls. Kiwalo cha Tanasha Donna kwa ajili ya promotion ya coming soon song yake ya Poison. Hamisa Mobetto kwenye ambassador duty. I love this hairstyle, that's why I'm here for this hairstyle. Na kiwalo chake cha pili kwenye hafla ya Kingdom of Morocco, and her third look which has my full attention. Malaika akiwa amevaa two piece yenye rangi nzuri. This look on her is nice to see. Then we have Judith in a corset top, white shirt pamoja na black skirt na viatu vyeusi. Miwani ya Irene Uwoya wiki hii ni maboga ya Halloween yanayocheka. Maua Sama kwenye wimbo wake mpya wa I Don't Care, I Love the Shoes. Tuzingatie kiunoni ana mikanda mitatu. Ally Kamwe pamoja na mke wake Yasmin on their wedding day. Nimependa rangi ya gauni la bibi harusi, it's a beautiful color. Zuchu in a denim dress ambayo ina belt kifuani pamoja na kiunoni, amematch na boots zake mguuni za brown. This look is for promotion ya wimbo wake mpya wa Amanda. Juma Jux ndani ya suti iliyonyooka.
Always a smart man.
Haya majirani, tukutane kwenye comment section, niambie mtoko wa nani umebamba hasa. Bye.